Vaeni silaha zote za Mungu. Lakini anasema kwa maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, hatupigani tena mwilini, lakini anasema ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu huu unaoona wa damu na nyama, upo ulimwengu mwingine kama huu usioonekana kwa macho ya nyama. Ule ulimwengu wa roho ndio unaamua hatima yako ya ulimwengu huu wa nyama. Wakikubana kule wamekubana huku, wakikudhibiti kule wamekudhibiti huku. Ukiwa mnyonge kule, ule unyonge lazima utadhihirishwa huku. Kwa hiyo lazima ushinde katika ulimwengu wa roho, ndipo utashinda katika ulimwengu wa mwili. Sasa Isaka alijua kanuni za rohoni. Palitokea njaa katika nchi ile ambayo walikuwa wanakaa, watu wote wakawa wanakimbilia Misri, lakini Mungu akamwonya Isaka akamwambia, usiondoke, kaa hapa, lima, nitakubariki. Na Biblia inatuambia alipolima akapata vipimo 100 na zaidi, lakini hivyo vipimo hakupata kwa akili zake, hakupata kikawaida. Biblia inasema Mungu akambariki. Ina maana Mungu asingembariki vile vipimo asingepata. Alivipata kwa sababu baraka za Mungu zilikuwa juu yake. Lakini Biblia inaendelea kusema kwamba huyo Isaka akawa mkuu sana, akazidi na kuwa mkuu sana. Leo tungesema akawa mtu maarufu. Kile kitendo cha Isaka Mungu kumbariki na kuwa mkuu na kuzidi sana na kuwa mtu maarufu, Wafilisti, nitumie lugha ya saizi, Bwana asifiwe sana. Wafilisti ni hao wapagani, watu ambao wako mbali na Mungu. Miungu yao ni hirizi, majini, ndumba, kuchanja chale, ndio hiyo miungu yao. Hapa wanatajwa kama Wafilisti. Wao unaweza kusema walikuwa Wafilisti, ukajua leo hawapo. Wapo. Ni hao wapagani ambao hawana mpango na Mungu. Yaani wao Mungu kwao si chochote si lolote. Ni kizazi ambacho Yesu alikiita ni kizazi cha nyoka. Sasa hao Wafilisti wakahusudu zile baraka ambazo Isaka alizipata kwa Mungu. Kile kitendo cha kumhusudu, mfalme wao akamwambia Isaka, ondoka kwetu, kwa sababu wewe una nguvu kuliko sisi. Huyo Isaka wanayemwambia aondoke ana nguvu kuliko wao, ni mtoto wa Mungu. Leo tungesema mtoto wa mlokole. Hana jeshi, hana kikundi labda fulani cha ujambazi, hana tabia mbaya, ni mtoto wa mlokole. Lakini kiroho wanaona nguvu za Mungu zilizomzunguka kiroho, wakijipima na majini walionayo, wanaona huyu hatutamweza. Wanapomwambia ondoka kwetu, maana wewe una nguvu kuliko sisi. Isaka hakuwa na jeshi. Isaka alikuwa na nguvu za rohoni, alikuwa na majeshi ya malaika watakatifu wakimzunguka kila upande, wakizingira ndoa yake, wamezingira nyumba yake, wamezingira miradi yake, wamezingira kila alicho nacho. Walipomtazama wakasema, ondoka, una nguvu kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukikaa vizuri na Mungu, lazima wachawi watakuchukia. Lazima wafuga majini watakuwa kinyume na wewe. Ukiona unapatana na kila mtu, lazima upime ulokole wako, pima utakatifu wako una shida gani. Yesu alishatuambia mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Angalia, wanamchukia Isaka, si kwamba ana tabia mbaya, si kwamba jambazi, si kwamba ana kikundi cha wahalifu. Wanamwambia una nguvu kwa sababu baraka ambazo Mungu ameziachilia juu yake. Kila analolifanya linaenda, kila anachojaribu kufanya kinaenda. Wakijaribu kuroga harogeki, wakijaribu kuharibu haharibikiwi. Wanatega mitego kuhakikisha ataharibikiwa, wanashangaa na zidi kustawi. Wakaambia roho, ondoka hapo kwetu. Na Isaka akaondoka, akaenda akapiga kambi.
Eneo lingine. Biblia inasema alipopiga kambi eneo lingine, akakumbuka kwamba baba yangu Ibrahimu alichimba visima, akavifuata vile visima, akakuta Wafilisti wamevifukia, akaanza kuvifukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafukua kisima cha kwanza, wakakigombania. Akafukua kisima cha pili, wakakigombania. Akafukua kisima cha tatu, hawakugombania. Akasema sasa ninajua Bwana ametufanyia nafasi. Kwa maana hata sisi hapa Shilo tumefunga majuma matatu, tumepiga wiki ya kwanza tumegombana nao, tumepiga wiki ya pili tumegombana nao, lakini ile wiki inayokuja Mungu atatufanyia nafasi. Tutapiga wakapigika, tutaamuru yatatokea, tutafanya yatafanyika. Waligombea kisima cha kwanza, Isaka akasema achaneni nao, waachie. Wakagombea kisima cha pili, akasema waachie. Akachimba cha tatu, anasema hicho hawakugombania. Unapoamua kuingia kwenye vita vya kumiliki, usikate tamaa. Unapoingia kwenye vita ya kumiliki milango yako ya baraka, usiishie njiani, kwa sababu ni kweli umetangaza vita. Usifikiri shetani atanyamaza moja kwa moja. Atataka kabisa usimalize mwendo. Ataleta vishawishi, ataleta uzito, atafanya atakavyotaka kufanya, lakini kaza mwendo, pale mwishoni kuna nafasi. Angalia safari ya Yesu kuukomboa ulimwengu. Ilijaa mapingamizi, ilijaa mapambano. Angeangalia kibinadamu binadamu asingetukomboa, lakini alijua anachokifanya. Haleluya kanisa. Alijua anachokifanya, alisimama imara, akapigana vile vita kwa uaminifu. Biblia inatuambia alianguka akiwa amebeba msalaba, lakini akainuka akaendelea na safari. Akaanguka mara ya pili, akainuka akaendelea na safari. Akaanguka mara ya tatu, akainuka akaendelea na safari. Akamaliza mwendo akiwa pale msalabani, akasema sasa imekwisha. Kwa hiyo unapopigana vita vya kumiliki milango yako ya baraka, lazima shetani atapambana na wewe. Na maana unaweza kaanza mfungo vizuri, ufike njiani ukala, akakuhubiria ukajikuta unakula. Ukaanza mfungo vizuri, kufika njiani ukaacha maombi. Ukaanza mfungo mzuri, kufika njiani likatokea la kutokea. Ndio maana kama umeamua kupigana vita na falme za giza, unapoanza maombi yako ujue kabisa adui atainuka. Ukijua hilo utapata shida anapoinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kainuka kwa namna yoyote, maana tumtarajii shetani ainuke vile unavyotegemea wewe. Anaweza kaja kwa namna yoyote ili akutoe kwenye kile ambacho mwisho kuna neema ya Mungu. Anaweza kaleta msiba, anaweza kaleta safari, anaweza akafanya akaleta ugonjwa. Lakini wale ambao tunajua hila za shetani, tunapokuwa kwenye maombi akiinua vitu kama hivyo, ndio tunazidisha kukaza mwendo, tunaendelea kuomba. Hata akiinua misiba, ainue magonjwa, ainue anachoinua, hatuishii njiani mpaka tumalize. Ukiishia njiani amekudhibiti. Angalia, anachimba kisima cha kwanza, wanagombania, wakati kisima ni cha baba yake Isaka, ni cha mzee Ibrahimu. Mwenye haki na hicho kisima ni Isaka na wajakazi wake. Lakini angalia hawa Amaleki au wapagani wanagombea kisima kisicho cha kwao na wanasema ni chetu. Anachimbua cha pili, hawa wapagani wanakigombea, wanajua sio cha kwao, wanasema ni chetu. Ndivyo ilivyo hata leo. Aliyekubariki ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Anayetaka ubarikiwe ni Mungu. Biblia inasema mbingu na nchi na vyote vivijazavyo ni mali ya shetani. Ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Sasa huyo Bwana ndio Mungu wetu.
Ndio aliyetuita sisi kwa jina lake. Tumeitwa kwa jina lake, ndio maana unaitwa wewe Mkristo, maana yake wewe ni wa kwake Yesu. Sasa huyo ndiye anayebariki. Anapobariki maisha yako, shetani hataki, ndio hao Wafilisti. Anainuka kinyume na baraka zako. Ndio maana mwangalie mtu ambaye anamchukulia Mungu wa kawaida kawaida. Yaani ndio maana amesema nimekuwekea mauti na uzima, chagua. Yaani kama umeamua kuwa wa shetani, uwe wa shetani kweli kweli. Lakini kuna michezo ambayo watu wanaifanya leo, kwa shetani kidogo na kwa Mungu kidogo. Hiyo ni michezo mibaya sana. Michezo ya kumtaka shetani kidogo na Mungu kidogo ni michezo mibaya, hatari ni kubwa kwako wewe, kwa sababu Mungu hana michanganyo. Yeye hachanganywi na chochote, hafananishwi na chochote. Leo unaona mtu anakuambia ameokoka, lakini ikitokea dili yoyote ya kupata hela siku ya ibada anaacha ibada kama Jumapili. Ikitokea tu dili ya hela hata kama ni Jumapili anaacha ibada. Mtu wa hivyo ni hatari sana kupigwa na shetani. Haleluya kanisa. Unapoamua kuwa wa shetani, uwe wa shetani kweli kweli, kwa sababu huna mbingu nyingine, huna msaada mwingine. Ili umalizike na shetani wako, hata mkiingia jehanamu kule muenjoy moto ule, kwamba yeye Bwana ni haki yetu. Ni hatari sana Mkristo kuwa vuguvugu. Ndio maana Yesu mwenyewe anasema ukiwa vuguvugu na kutapika, anakushauri bora uwe baridi. Kwa hiyo tunao Wakristo wa ajabu katika kizazi hiki. Siku ya ibada unakuta yuko kazini. Siku kama ya leo ambayo maandiko yanasema ishike hiyo siku kitakatifu sana. Siku sita fanya kazi, siku ya saba ni sabato ya Mungu. Unakuta wana wa Mungu wamekusanyika, yeye yuko ananing'inia kule. Mtu wa hivyo ni ngumu sana kumshinda shetani. Bwana asifiwe sana. Atakufa siku moja, na hivyo alivyovihangaikia hatajua vinaishia wapi. Ndivyo ilivyo. Kwa sababu shetani anakuona unapoingia kwenye madhabahu za Mungu aliye hai. Unapoomba, unapiga, unashambulia, anakuona. Alafu anakukuta siku ya Bwana unaning'inia juu. Anakushtaki kwamba huyu si wa kwako huyu. Huyu si namuonaga pale Shilo. Imekuwaje sasa hivi yuko huku? Mungu anasema, shetani anasema, neno lako linasemaje? Shika kitakatifu. Ameshika kitakatifu huyu. Huyu ni wa kwangu, niachie. Kwa hiyo unaweza ukapigwa na shetani vibaya sana. Lazima ujue kumiliki ni vita. Na anayebariki maisha yako si juhudi zako, ni Mungu mwenyewe. Angalia Isaka alikuwa anataka na yeye aende Misri kama wanadamu wote waliokuwa wanaenda, lakini Mungu anamwambia wewe ni wa tofauti. Wewe usiende kama ulimwengu unavyoenda, kaa hapa lima, mimi nitakubariki. Usiende kama wanadamu wote wanavyoenda. Uliokoka wewe ni wa tofauti. Vita yako ya kumiliki si ya kwako, ni ya Bwana. Maandiko yanasema vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Wewe mwana wa Mungu, vita ya kumiliki, Mungu anapigana upande wako, si kwa akili zako, si kwa juhudi zako. Hatufanikiwi kwa juhudi tu. Angalia maandiko yatakwambia. Anasema Bwana asipoujenga mji, yeye anayejenga anafanya nini? Anafanya kazi ya bure. Mungu asiposimama na wewe, huwezi, hata kama una bidii namna gani. Utaishia kuvikusanya, mwenzako anavipitia tu. Utavikusanya, utavitoa kwa kujitibia kwa magonjwa. Utakusanya, utatumia kwa kesi. Na maana mtu anaweza akajilumbikia mali, baadaye zikainuka kesi, akauza ile, akauza kile, akauza kwa ajili ya kesi, akauza kila kitu. Mwingine anaweza akajikusanyia mali, akaanza kuumwa mke, mtoto yule, mtoto akauza tena vyote kujiunguza. Bwana asipoujenga Mungu, yeye aujengao anafanya kazi bure. Angalia mafanikio ya Isaka.
Hayatokani na juhudi yake binafsi. Mungu ndiye anamwambia kaa hapa. Alipokaa Mungu akambariki, akalima akapata vipimo 100 na kuzidi. Angalia, pamoja na kupata, Wafilisti wako pale. Yaani amepata kutokana na mpango wa Mungu, lakini maadui wako pale. Sasa niambie, huyu wa Mungu au Wafilisti wamekuja na wamefukia visima na wanamwambia hiki kisima cha kwetu. Je, wewe unapojaribu kupigana vita vya uchumi bila Mungu, si watakufukia na wewe mwenyewe? Hivi visima ni haki yake Isaka kuvimiliki, lakini wanagombana naye na wanamwambia hiki ni kisima chetu. Biblia anasema visima vya baba yake Ibrahimu, ambao wafanyakazi wa Ibrahimu ndio walivichimba hivyo visima, lakini wanamwambia ni vya kwetu. Ni mwana wa Mungu. Mfalme anamwita, anamwambia toka kwetu, wewe una nguvu kuliko sisi. Sasa je, angekuwa hana hizo nguvu? Ndio maana wote wanaojaribu kutafuta bila Mungu, wanaojaribu kupambana bila Mungu, wanaishiaga pabaya sana. Yesu anasema mimi wanadamu bila mimi hamwezi. Usione watu wanaenda, huwa anapenda kutumia hiyo kauli. Bwana asifiwe sana. Usione watu wanaenda, usione watu wanaendesha magari, usione watu wanatoka kwenye nyumba nzuri, wamebeba majuto makubwa kwenye mioyo yao. Wewe ukimwona anapita kwenye gari nzuri, lina tinteli, mziki mzuri, AC, unaona huyu amebarikiwa, huyu amefanikiwa. Ukikaa ukachua maisha yake yalivyo, akikusimulia utasema nina heri mimi mwenye Mungu. Hiyo mili imefunika siri kubwa. Mimi nafanya ushauri. Kwa kupitia ushauri nimeyajua mazito ambayo mwanadamu anapitia. Usione watu wanaenda hawa, usione jeuri za mwanadamu, usione kiburi, ni asili yake kuwa kiburi. Mpaka Biblia inamtaja mwanadamu ni jeuri. Lakini ndani ya mioyo yao wana misiba mizito. Waone hivyo hivyo, wana misiba mizito. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana misiba mizito. Yaani kama rais angesema hivi, wale wenye matatizo kesho walie, basi Tanzania nzima ni vilio. Yaani ingekuwa ni siku ya kila mtu kwa sauti yake. Kwa sababu ni kweli wako hivyo, wana mizigo mizito mioyoni mwao. Sione mtu anaenda. Sasa wewe ukimwona mtu anaenda amevaa vizuri, unafikiri ana heri. Hana heri kama hana Mungu. Kwa sababu Biblia haijawahi kusema uongo, na kama Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Neno la Mungu linasema wana amani nyingi waishikao sheria ya Mungu. Kinyume chake kwamba wasioshika sheria ya Mungu, hiyo amani hawana ndani yao. Anasema wala hakuna la kuwakwaza. Kinyume chake wasioshika sheria ya Mungu wamejawa na makwazo. Yako mambo mengi sana yanawakwaza, lakini kwa sababu wameumbwa na ule uvumilivu hawawezi kusema. Wewe mwenzangu na mimi umepata neema, unamjua na Mungu, unajua jina la Yesu, unajua hata kwamba leo ni siku ya ibada, alafu unataka kwenda kama hawa wanavyoenda. Usifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umjue Mungu wako, lazima umheshimu Mungu wako, lazima simama pamoja na yeye. Yeye ndiye atakaye kushindia vita vyako vya kumiliki. Pasipo yeye huwezi kushinda. Lakini huu ulimwengu tunaishi na viumbe tusiowaona kwa macho ya nyama. Biblia inaposema ulimwengu wa roho, maana yake ulimwengu ambao kuna viumbe wanaishi wasioonekana kwa macho ya nyama. Kuna mizimu, kuna mashetani kwa majina yake, kuna misukule ambaye alikuwa mwanadamu kwa sababu hakuwa na Mungu, wenzake wamemfanya msukule. Waliokatwa ulimi hawawezi kuongea, wamefichwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna viumbe vingi vinaishi.
Kazi ya hivyo viumbe vinafanya vita na wewe mwanadamu, kwa sababu viumbe vyote vilitokana na shetani. Baada ya anguko la shetani, Biblia inasema alianguka shetani na malaika zake, ilianguka ile theluthi ya malaika. Kwa hiyo vimezaliana na vinaishi katika ulimwengu wa roho usioonekana. Na ahadi ya shetani, anaangushwa, anasema ninaenda duniani, naenda kupambana na uzao wa mwanamke. Kwa hiyo viko hapa duniani vinapambana na wewe mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja jana akawa ananiambia juzi, ananiambia mchungaji, kitu cha ajabu kimetokea nyumbani. Sisi wote wawili tumekaa nje tunakula chakula, mimi na mke wangu na watoto wangu. Ghafla baba yuko pale, simu ya mama yuko ndani. Baba anaona simu ya mke wake inaita na namba ni ya mke wake, mke wake mwenyewe huyo hapo. Yaani mfikiria umekaa wewe na mke wako mnakula, alafu pembeni watoto wenu wamekaa hapo. Simu ya mama yuko ndani, baba simu yake anayo pale, anaona jina na namba ya mke wake inaita kwenye simu yake. Anasema sasa ni nani ananipigia? Simu yako iko wapi? Iko ndani. Mbona inaita na jina lako hili? Bwana asifiwe sana. Hivi fikiria, anaingia ndani anakuta kweli simu yake imepigwa saa 4 na dakika sijui 40 na ngapi pale. Nani kapiga? Hebu baki na hilo swali. Nani kapiga? Viko viumbe ambavyo wewe huvioni. Bwana asifiwe sana. Mmoja akaniambia, mchungaji, nililala nyumba fulani kwa ndugu zangu. Anasema nililala nyumba fulani, lakini niliwekewa kitanda alafu nikalala na yule mwenyeji wangu, yaani walikuwa wawili. Huyo mmoja ndo kwao, huyo mmoja ni rafiki yake. Kama wewe usafiri hapo uende kwenu, uende na mtu ambaye sio wa kwenu, mwambie twende kwetu. Unafika kule kwenu, mnatandikiwa chumba kimoja, kitanda kimoja. Kwa hiyo unalala wewe na yule rafiki yako. Anasema tukiwa tumelala kwenye kile kitanda, upande niliolala mimi natembewa na nyenyele, lakini tunawasha taa, tafuta nyenyele haone, lakini anamwambia wana hao wananitembea, hawaoni. Unajua nyenyele kama anapita kwenye mwili wako ana usumbufu fulani. Anasema huyu mwenyeji anamwambia mwana, mimi hawanitembei, lakini huyu mgeni anasema usiku kucha ikabidi niamke nichukue stuli nikae mpaka asubuhi. Kitandani hapafai, kila kikaa hivi ni nyenyele, kila kijaribu. Anasema mpaka wakamwamsha baba yao na mama yao. Wazazi na wenyewe anasema hata hatujui. Mwenyeji anasema mimi hawanitembei. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni nyenyele wa kawaida, si ilipaswa watembewe wote? Si ilipaswa walipowasha taa wawaone? Sasa kama vitu kama hivi vinafanyika, manake pasipo Mungu huwezi. Pasipo Mungu kuwa upande wako huwezi kushinda vita ya kumiliki milango yako ya baraka. Kuna viumbe vinakwamisha hatua zako. Ndio maana Biblia inasema hivi kwenye Zaburi, Mungu anasema hatua zako zitaimarishwa na nani? Hatua zangu zitaimarishwa na nani? Maanake Mungu ndiye anayeimarisha mafanikio yako, hatua zako za masomo, hatua zako za ndoa, hatua zako za biashara, hatua zako za ajira. Mungu asipohusika, viko viumbe vinakukwamisha. Na maana unaona wako mtu anapambana kweli kweli, lakini siku ya siku anaondoka mikono mitupu. Amepambana kweli kweli, ni hodari wa kuamka saa 10, anarudi saa 5, saa 6 kasoro ndo anaingia nyumbani, lakini mwisho wa siku anaondoka mikono mitupu. Unafikiri Mungu hakutaka afanikiwe? Mungu alitaka afanikiwe. Unafikiri hakuwa na fungu lake katika hii dunia? Alikuwa na fungu lake. Kwa nini hajafanikiwa? Mashetani yamemkabili. Angalia wanapomwambia Isaka, ondoka kwetu, wanamfukuza kana kwamba ni mhalifu. Wanamwambia wewe una nguvu kuliko sisi. Nguvu ambayo Isaka alikuwa nayo ni nguvu ya Mungu wake, ni nguvu ya Mungu wa baba yake Ibrahimu. Kwa hiyo walikuwa wakitamani kuharibu kazi ya mikono ya Isaka, wanakutana na mkono wa Mungu pale.
Wanataka kuloga mafanikio ya Isaka, wanakutana na uwepo wa Mungu umekaa pale. Wanamwambia, halo Isaka, ondoka kwetu, wewe una nguvu kuliko sisi. Wafilisti leo ni hao wapagani. Usifikiri waliishia kizazi kile, tunao mpaka leo. Ndio maana angalia, unapoonyesha mafanikio wanakuhusudu. Unapokuwa mna maisha ya kulialia wanakuwa marafiki na wewe. Yaani ukitaka kuwajua Wafilisti kama wapo mtaa unaokaa au eneo unaofanya kazi au unaofanyia biashara zako, onyesha mafanikio ndio utawajua. Lakini unapokuwa na wao na hali sawa na wao, ni mabesti na wewe. Watakutia moyo, watakuambia, watapiga story na wewe. Ngoja uonyeshe mafanikio. Bahati Bukuku wakati ule anamjua Mungu vizuri. Kuna wimbo wake mmoja aliimba. Anaimba hivi: unapoianza safari watakutia moyo, si ndio? Unapoonyesha mafanikio wanainua vikwazo. Ndivyo ilivyo. Ukitaka kuona Wafilisti kwamba unao kwenye maisha yako, mafanikio yako yanapoanza kuonekana ndio utaona. Sasa angalia nini Isaka alifanya. Isaka aliendelea kubaki na mafanikio kwa sababu walijaribu kupambana naye, kwa sababu Mungu wa baba yake Ibrahimu, Mungu wa Isaka mwenyewe alikuwa upande wa Isaka. Kila walipotaka kupiga wakapiga wao. Kila walipotaka kuzimisha mafanikio ya Isaka walizima wao. Wakamwambia ondoka kwetu. Angalia, akaondoka akaenda kupiga kambi mahali pengine. Bado maandiko yanatuambia lile eneo alilopiga kambi Mungu alimfanyia nafasi, akasema sasa Bwana amekufanyia nafasi. Kumbe unaposimama na Mungu watapambana na wewe, lakini utafika hatua Mungu atakufanyia nafasi. Mungu akufanyie nafasi, mwana wa Shilo. Mungu akufanyie nafasi wewe unayeomba. Mungu akufanyie nafasi wewe unayelitumainia jina la Yesu. Akasema Bwana ametufanyia nafasi, manake tumeenea sasa. Ndivyo ilivyo. Wewe tukamtegemea Mungu kabaki yule yule. Labda kama ni msanii unamtegemea kwa usanii, lakini kama umejitoa kwa maana halisi kwamba mimi ni Mungu, Mungu ni mimi, lazima Mungu atakutokea mbele yako. Anasema jua la haki litakuangazia. Angalia Daudi anavyosema, anasema nilikuwa kijana kama nyinyi vijana wa leo, lakini sasa ni mzee. Katika uzee wangu na katika ujana wangu, hapa katikati pote sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Na anasema wala watoto wake wakiombaomba mitaani. Anamaliza kwa kusema bali wanafadhili. Maanake nyakati zote wanakuwa ni watu wa kubariki wengine, watu wa kuwapa wengine vitu. Kwa nini anaitwa mwenye haki? Mwenye haki huyo ni nani? Si kila anayeenda kusali ni mwenye haki. Wakati mwingine tunasali na wana wa majoka. Mwenye haki huyo ni nani? Mwenye haki ni yule ambaye amemwamini Yesu kwa maana halisi, lakini ameokoka kwa maana halisi. Leo inaonekana kama walokole tuko wengi, eh? Ukiangalia kwa macho ya juu juu tunaonekana walokole tuko wengi, si ndio? Lakini nakwambia hatuko wengi. Wengi ni wasanii. Wale ambao wameamua ni wachache sana. Wale ambao wamejitoa ni wachache sana. Sasa mimi nakushauri kwamba vita yako ya kumiliki lazima amua kusimama na Mungu. Ukiwa na wokovu wa usanii, hivyo viumbe vitakudhibiti. Kwa sababu vipo na vinaona na wanajua nini Mungu ameweka mbele yako. Kwa sababu kila aliyezaliwa hapa duniani ana fungu lake, ana fungu lake. Lakini kuna mpango Mungu anataka utimize. Hakuna aliyezaliwa duniani kwa bahati mbaya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujaumbwa tumboni mwa mama yako nalikujua, na alikutakasa, na alikuweka uwe nabii kwa mataifa. Kumbe kabla Yeremia hajatungwa tumboni mwa mama yake, Mungu alijua huyo ni nabii. Kwa hiyo hata anaingia kule tumboni ni mpango wa Mungu aingie, lakini tayari Mungu anajua atakuja kufanya kazi hii. Anasema nalikutakasa na nalikuweka uwe nabii wa mataifa. Kwa hiyo kumbe kila anayezaliwa ana kitu anakuja kutimiza hapa duniani. Sasa lile ambalo Mungu anataka ulitimize, shetani leo hataki ulitimize. Ndio maana unakuta mwingine ni mhubiri, lakini shetani kamfanya mlevi. Na akishalewa unakuta anasimama anaongelea habari za mipira kweli kweli, yaani anaongea kama mhubiri vile. Yaani yeye bia mbili zikishaingia kichwani, anawajua wachezaji wa timu zote za Ulaya, anajua mpaka makocha waliofukuzwa. Yaani akianza kuongea hamalizi. Kumbe Mungu alimleta duniani aje kuhubiri habari njema. Shetani amegeuza uteka, anamfanya kuwa mhubiri wa mambo yasiyo na faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine aliletwa aje kuwa daktari, aliwekewa moyo wa huruma, awahudumie watu kwa moyo wa upendo, awanusuru wa mama wasiharibikiwe na mimba. Maana kuharibu mimba sio mpango wa Mungu, Biblia inakataa. Anasema hapata kuwepo mwenye kuharibu, mwenye aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Kwa hiyo Mungu anaweka kalama ndani ya mwanadamu. Shetani anajua huyu amekuja kama daktari. Kwa hiyo anageuza ule moyo, ndio unakuwa mtu mshirikina kweli kweli, unapenda sana kuroga. Badala ya kuokoa unaua. Amegeuza uteka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila aliyekuja madamu amezaliwa, liko kusudi Mungu alitaka litimize. Litatimiaje? Lazima ushikamane na Mungu. Kama Isaka sikumsikia Mungu, angepotelea Misri na yeye. Lakini kwa sababu alimsikia Mungu, Mungu akamwambia usiondoke, baki hapa, lima. Alipolima Mungu akambariki. Hapo tunajifunza nini? Kwamba lazima hatua zako za kumiliki, sikiliza Mungu anakuambia nini. Si kupambana tu wewe mwenyewe. Unaweza ukawa hodari ukaamka sana mapema, lakini wenzako wanakukanyagia tu mahala padogo. Wanasubiri zikusanye, wanaamsha ugonjwa. Wanasubiri zikusanye, wanaleta msiba. Kwa hiyo unakuwa mtu wa kutafuta kutibu, wa kutafuta kusafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nimemaliza maombi, nimepumzika kidogo, Mungu akaniletea picha ya mtu mmoja ninayemfahamu. Namuona yule mtu anatembea barabarani, anapepesuka hivi. Yaani amelewa, mlevi kweli kweli. Yuko barabarani. Lakini mtu huyo namjua sio mlevi, hanywi pombe. Lakini Mungu ananionyesha yuko barabarani amelewa. Nilipoomba maana ya hii ndoto, akaniambia huyo ni mlevi wa safari, wa kutembea, kusafiri safiri. Yaani akipata pesa anawaza aende mahali fulani, anawaza safiri mkoa fulani. Yaani pesa zake zinaishia nauli barabarani. Ndio maana nimekuletea akiwa barabarani anapepesuka, ni mlevi wa safari. Sio safari bia, safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia ulevi ulivyokuwa wa aina nyingi. Na kwa nini shetani analeta hivyo vitu? Ili kile ulichokipata kiishie huko. Wewe mwenyewe unajua shetani huwa anachomoa hela zako kwa kona hii. Mwingine mlevi wa kitimoto. Anataka kitimoto Jumatatu mpaka Jumapili. Na saa hizi iko bei gani? Inaongozwa kwa bei. Mwingine mlevi wa makuku haya, mdondo haya. Yaani akikatiza mahala walipo ya chuna chuna, mate anamtoka kama fisi.
Radhi hata akope, awe na deni pale. Mungu alivyotuumba anataka tuishi kwa utoshelevu. Na maana ya kusema utakatifu, anasema utawa na kulizika. Yafanya nini? Kwamba ninacho nitakula, sina nitakula size ile ninayoweza. Leo nina ya matembele, nitakula hayo matembele. Leo nina ya China, nitakula hilo China. Lakini ukiwa na ulevi ambao shetani ndio anauleta ili achomoe uchumi wako, atakutamanisha vitu ambavyo huna uwezo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine ulevi wake ni sabuni. Yaani wewe ni mlevi wa kukaa kwenye madraya yale. Pasipo madraya kukuatamia hivyo bado hujalizika. Bwana asifiwe sana. Mwingine mlevi wa kuweka majongoo kichwani. Mimi nayaita majongoo kwa sababu ndio yanafanana na majongoo. Akikaa 30,000 ya majongoo. Jumatatu, Jumamosi amesuka majongoo, Jumangapi anayafumua. Tayari hela yako unaiona kabisa umeifumua. Pale kuna hela ya majongoo, kuna hela ya fundi. Hizo ndio njia ambazo shetani anachomoa hela za watu. Kwani nisipoweka majongoo ubinadamu wangu unaharibika. Unaharibika. Majongoo si mnayajua eh? Siku hizi yamekuja ya kisasa, marefu akisuka mpaka huku, marefu kweli kweli. Anatembea unaona ni mamikia tu yanahesabika, 1 2 3, mamikia mengi yametoka kichwani. Ninyi hapa mmepona ndio maana hamsuki. Lakini si tunayaona huko nje? Au watu yaone naongea vitu ambavyo havipo. Ndio njia ambazo shetani anachomoa uchumi wa watu. Haleluya kanisa. Kama unapenda kusuka zisuke za kwako hizi. Si una nywele, zisuke hizo, zidoronge unavyotaka. Kama utazisukia hapa, kama utazisukia hapa, kama utazisukia hapa, ni za kwangu. Kwa ukaokoteze na mikia uyaweke huko. Haleluya kanisa. Ndio vita ya uchumi ilivyo. Lakini mwingine shetani anachomoa hela zake kwa mavazi. Yaani kila fasheni atamwambia vaa ile, vaa ile, vaa ile, vaa ile. Kwa hiyo unakuta ana maboksi mengi ya nguo, kwenye akaunti hakuna maboksi ya pesa. Yaani hela imerudi kwenye manguo na maviatu. Ndio vita ya uchumi ilivyo. Shetani anaweza akaichomoa hela yako kwenye akaunti yako ya sijui Tigo Pesa, sijui M-Pesa, sijui ya benki, akaileta kwenye mavitu. Ukawa na manguo hayana hesabu, maviatu hayana hesabu, lakini nenda kwenye akaunti kuna hema, hakuna kitu. Sema tupone kwa jina la Yesu. Sema shetani shindwe kwa jina la Yesu. Ndio ndivyo watu wanavyoishi. Hizo ndio hila za shetani. Anapojua wewe utamiliki, analeta vitu vya kila aina kumaliza uchumi wako. Angalia, walifukia visima vya Ibrahimu. Hivi kisima ni cha Ibrahimu, mlisi wa vile visima mwanae Ibrahimu ambaye ni Isaka. Kwa nini hao Wafilisti wakafukia kifusi? Kwamba hatutaki kuona baraka. Kisima, ndani ya kisima kuna maji, maji yanawakilisha baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maji ni baraka. Kuna namna yatakavyoletwa. Mungu akiyaleta kwa aina hii ni baraka, akiyaleta kwa aina hii, wakati mwingine maji hayo yanaweza kukuonyesha kwenye maono yakawakilisha maangamizi. Lakini maji kibibilia ni baraka. Ndio maana Yesu anasema yeye aonaye kiu na aje kwangu afanye nini? Anywe. Yeye aonaye kiu aje kwangu anywe. Maji ni baraka. Kwa hiyo visima vile vinabubujika ni baraka zinazobubujika kwenye familia ya Ibrahimu. Kuna baraka huwa zinakuja nchong nchong, yani umekapatia mwezi huu, unasubiri mwezi mwingine au miezi mitano baadaye che. Alafu kuna baraka Mungu anaziamuru kwako ni za kila siku, ni bubujiko ti, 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 ti. Yaani kila siku wewe ni mtu wa kufanikiwa, kustawi hivi, yani hivyo.
Sasa baraka ambazo Mungu aliziachilia kwa Isaka tunasema ni baraka za baba yake Ibrahimu. Maana Ibrahimu alimwamini Mungu, alitembea vizuri na Mungu, na Mungu alimwambia kwa kuwa hujanizuilia ukanipa mwanao huyu wa pekee, basi hakika yangu, Mungu aliapa, hakika yangu katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha, na katika wewe mataifa yote yatajibariki. Kwa hiyo baraka za Ibrahimu zilikuwa si za kawaida, zilikuwa ni za zile za bubujiko. Yaani yale maji kama umewahi kuona yanatoka chini yanapandisha mpaka mchanga juu, ndio zilikuwa za Ibrahimu. Lakini angalia baraka hizo majamaa yakafukia na kifusi. Isaka akasema hapana, nachimbua. Akachimbua. Kwa hiyo ziko baraka Mungu ameziamuru labda kwako kulingana na ulivyomtafuta, lakini unaweza ukashangaa uzioni, ukajua Mungu hajaziachilia, kumbe zimefukiwa mahala fulani. Majamaa yameamua kuzifukia zisifike kwako. Sasa kama hauombi ndio mpaka unaondoka. Unafika kule Mungu anakuambia angalia, yote haya nilikupa wewe kwa sababu ya uzito wako wa kuomba, kwa sababu ya kupenda usingizi, kwa sababu ya uzito wako wa kuto kunitafuta, ukawa busy sana na dunia. Angalia yote yale yamebaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe shujaa kama Isaka tunayemwona hapa. Yeye akaamua kuchukua wafanyakazi wake kwenda kufukua visima vyote ambavyo Ibrahimu wafanyakazi wake walivichimba, hao Wafilisti walivifukia, akavichimbua vyote. Anavichimbua vinawasaidia wao, alafu anavigombea tena. Ndio mchawi alivyo. Yaani anaweza akapambana na wewe usifanikiwe, alafu ukifanikiwa tena wewe ndio unamsaidia. Yaani akapambana kukudhibiti usitoke, anakudhibiti, lakini angalia ukifanikiwa, huyo huyo anaponea kwako. Si ndivyo ilivyo? Ukija kufanikiwa, huyo huyo anakula baraka zako. Lakini ndio aliyepambana sana usifanikiwe, ndio aliyepambana sana usiinuke. Haleluya kanisa. Ndio maana ya ule wimbo, ombea adui yako aishi miaka mingi, ili unapofanikiwa ajionee kwa macho. Ndivyo Mungu anavyopenda, kwa sababu wakifa unapobarikiwa inakuwa hawajajua. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anawaacha ili anapokupandisha waone kwa macho yao. Kama ni kagari wapakize kwenye kagari kako, kama ni biashara uwape sehemu ya mapato ya biashara yako, kama vile Mungu anapokupandisha waonje, waone dawa huyu jamaa tulitaka kumua, kumbe ona leo amenisaidia hapo. Haleluya kanisa. Ameniwezesha hivi, nilikuwa juu ya hivi. Ndio Mungu anataka vile, ili awahukumu vizuri. Si kwamba ukiwapa ndio hukumu yao haipo, ipo pale pale, ila anataka ili awahukumu vizuri, kwamba wewe ulitakaga huyu afe, sasa ona leo amekufanyia hiki, ona alikufanyia hiki, ona amekutendea, kwa nini ulitaka afe? Ndivyo Mungu anavyotaka. Kwa hiyo wapo wanazuia, angalia wamefukia wao, Isaka na vichimbua, wale wale waliofukia wanavigombea, wanasema vya kwetu. Isaka kwa wema wa Mungu anawaachia, anachimba kingine anawaachia, anachimba cha tatu, sema hiki sasa ni changu. Haleluya kanisa. Ndio maana usichoke kutenda mema. Yaani huwezi kufilisika kwa kutenda mema. Haleluya kanisa. Mungu akikuinua usichoke kutenda mema, kwa sababu utatenda, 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 bado kuna nafasi yako, bado kuna fungu lako. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Twende mbele kidogo. Twende mbele kidogo. Andika hivi: hatua 5 za kumiliki milango yako ya baraka. Hatua 5 za kumiliki milango yako ya baraka.
Hatua tano zitakazo kupelekea wewe kumiliki milango yako ya baraka. Leo nitafundisha chache, nyingine tutaendelea nazo Jumatatu na kuendelea. Hatua ya kwanza, andika: mjue sana Mungu. Unataka kumiliki milango yako ya baraka? Mjue sana Mungu. Unataka kumiliki milango yako ya ndoa? Mjue sana Mungu. Unataka kumiliki milango yako ya elimu? Mjue sana Mungu. Unataka kuwa mtu mkubwa fulani vile ulivyo uonavyo wewe ndani, mjue sana Mungu, kwa sababu vyote tunavyovitaka vinatoka kwake, na yeye humpa yoyote yule kama yeye apendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia hatua tano za kumiliki milango yako ya baraka. Hatua ya kwanza, andika: mjue sana Mungu. Ayubu sura ile ya 22. Ayubu 22 mstari wa 21. Kitabu cha Ayubu 22. Unataka kumiliki milango yako ya baraka, hatua ya kwanza, mjue sana Mungu. Ayubu 22. Ayubu 22 mstari wa 21. Anasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Hebu tuseme wote, ndivyo mema yatakavyokujia. Sema tena, ndivyo mema yatakavyokujia. Angalia Ayubu ambaye wewe labda umemsoma kwa haraka haraka, mimi nimemsoma na kumrudia na kumrudia. Ayubu ambaye Biblia anasema alikuwa tajiri sana, rekodi yake imevunjwa na Suleiman, lakini yeye miongoni mwa matajiri ambao hawakutumia hirizi, hawakutumia kuogea sijui maji ya upako, hawakutumia vitambaa vya upako, hawakuenda kuchanja chale. Utajiri wao moja kwa moja ulitoka kwa Mungu. Anakuambia hapa, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapokujia. Maanake kwamba kwa lugha nyingine kwamba mimi nimekuwa tajiri kwa sababu nilimjua sana Mungu. Ndio anachotuambia hapa. Kwa sababu unaposoma kitabu cha Ayubu, mbali ya mapito yote aliyopitia na mateso, lakini unaongea na mtu ambaye ndiye aliyeogelea baraka za Mungu, aliyetembea katika unono wa mbingu, lakini anakuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mema manake yale uyatakayo. Unataka mema ya watoto, mema ya ndoa takatifu, mema ya ajira, elimu, sijui unataka uwe mfanyabiashara mkubwa, sijui unataka uwe nani. Hayo mema kuyapata lazima Mungu mjue. Angalia Mithali nasema, na wapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Anasema utajiri na heshima viko kwangu. Kwa hiyo unapomjua sana Mungu, yeye ndo atakufanikisha kumiliki milango yako ya baraka, kwa sababu kwake vinatoka vyote. Unachokitaka wewe kipo kwake. Nini haja ya moyo wako? Yaani fikiria, wewe unaweza ukawa una vitu kibao unavitamani, lakini Mungu anavyokuwazia ni tofauti na hivyo unavyovitamani. Yeye anayekuwazia ni mema kuliko hayo unayotamani. Kwa hiyo baba akasema tu mimi Mungu anipe nyumba, anipe mume, anipe mke, anipe watoto, anipe gari, umemaliza. Lakini yeye kumbe alitaka akuinue mataifa yakujue, wafalme wakujue, akuketishe na watu wakubwa, ugawane nyara na wanaogawana nyara katika dunia hii. Yaani uketi pamoja na wale ambao wameketi mahala pa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unawaza hapa chini chini tu, nyumba, gari, watoto na nini na nini, hapa chini chini. Yeye anapokuwazia sio. Ndio maana anasema njia zenu si njia zangu, wala mawazo yenu sio mawazo yangu. Kama vile mbingu zilivyo juu sana, ndivyo na mawazo yangu yako juu sana. Sasa ili ufike pale ambapo Mungu anakuwazia wewe ufike, lazima umjue sana huyo Mungu.
Ndio maana anasema ndipo mema yatakapokujia. Ina maana kama simjui, hayo mema hayatanijia. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa kwenye maombi. Nikawa namuomba Mungu, Mungu naomba, niko hapa hapa nimeanza huduma. Mungu naomba pajaze hapa, pajaze hapa, hapa pajae, hapa pajae. Niko kwenye mfungo sijui wa siku 3 hizo, pajae hapa, pajae hapa. Wakati mwingine Mungu anatuchukulia tu katika udhaifu wetu. Mimi najua mwanangu nia yako, lakini hujui, acha tu niseme na wewe. Akaniambia hivi, ukikubali na kutii kupajaza hapa ni muda mfupi. Si anasema tu nitakupa watu, anaanza kuniambia ukikubali na kutii kupajaza hapa ni muda. Kwa nini unaanza Mungu kuniambia nikikubali? Kumbe ina maana kuna vitu sijakubali, kuna vitu si mtii kwake, alafu hujakubali hunitii, alafu unaniambia nijaze. Mwanangu, hivi wewe unaweza kaenda tu kwa mtu ambaye hata umjui, wewe toa hela, nipe hela, si atakuitia kelele za mwizi, atakuona kibaka huyu anataka kunipola. Lazima kwanza umjue, lazima kwanza mkubaliane, ili hata akifanya mlishakubaliana. Atakwambia tulikubaliana kwamba mimi nifanye hivi, wewe utafanya hivi. Nilijibiwa hivyo hivyo. Nimefunga mwenyewe na najikokota saa nyingine kusimama hapa juu mpaka mikono naweka hivi, natafuta Mungu pajaze hapa. Aambia ukikubali na kutii kupajaza hapa muda mfupi. Na ukitaka kujua huyo ni Mungu, lazima hicho anachoongea lazima atagusa kwenye neno lake. Ukikubali na kutii, sipo kwenye neno lake. Kwenye neno kule amesema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Mimi nakumaliza kwa mema ya nchi. Alisema ukikubali na kutii kupajaza hapa ni muda mfupi. Mimi napambana pajae hapa. Nilikuwa na viti 20. Nakumbuka tulianza na viti 20. Vile viti 20 Jumapili kama leo na vipanga vinafika kule nyuma. Yaani mstari wa kwanza, wa pili pale, wa tatu pale, yaani nimeruka ruka vionekane tu vimefika mwisho. Alafu kama ikitokea Jumapili wakavikalia vyote. Yani nashangilia. Leo tulijaa viti mpaka viliisha, viti wenyewe 20. Mungu ananiambia wewe kwanza kubali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya pili nikaingia aina nyingine ya maombi. Nikaacha ile ya Mungu pajaza, nikaingia aina nyingine ya maombi, kukubaliana na kile anachotaka. Haleluya kanisa. Ndio akaanza kunipa ninayotakiwa nikubali, kwamba kila siku uwe na lisali moja la maombi hapa. Kila siku uwe na lisali moja la maombi na kuombea huduma tu, sio mambo yako. Lakini akanipa aina ya ibada unayoona tunaenda nayo hapa. Tunaonaga tunaanza na maombi saa 2, Sunday school, yani hivyo. Kubali hayo. Mambo mengi sana alinipa hapo, siwezi kukuambia yote. Kwa hiyo ikabidi nikubaliane na niliokuwa nao kipindi kwamba jamani, kila siku saa 1. Kwa sababu kipindi kile ibada watu wachache, saa 1, saa 12 mshamaliza. Kwa hiyo tukawa na maombi saa 1 mpaka saa 2 kila siku. Na kwa sababu nilitoka kwa Mungu, kila ikifika saa 1 sikukosa watu wa kuomba nao. Wawili watatu, wawili watatu, wawili watatu. Mwisho mpaka kao kakundi kakubwa ka watu 7 tunaomba. Saa 1 mpaka tunasimama na andiko fulani naomba. Kwa hiyo kumbe hata wewe kuna vitu nafikiri Mungu hataki uwe navyo, lakini ukweli Mungu anataka uwe navyo, lakini humjui. Humjui. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapokujia. Haleluya kabisa. Ndio maana hapa niwaambia hatua 5 za kumiliki malango yako ya baraka. Hatua ya kwanza, mjue Mungu. Juana na Mungu. Juana na Mungu. Tumejuana na watu wengi hawana hata faida. Tumejuana na watu maarufu, sijui unasema mimi sijui najuana na nani, najuana na Zuchu, amekusaidia nini? Najuana na Diamond, najuana sijui na nani nani. Yaani tumekuwa na wajuani wa ajabu ajabu.
Wamekusaidia nini? Kumbe Mungu anataka wewe umjue yeye. Ukimjua yeye, kwanza anakupa amani. Amani ni utajiri mkubwa kuliko utajiri wote. Ndio maana angalia kilio cha dunia nini? Majamaa yanakaa. Juzi niliona kikao cha nchi 7 matajiri. Wamekaa wananoa vichwa amani. Wametoka pale na majawabu kusema tukawekeze bajeti kubwa kwenye silaha. Sasa hiyo amani. Yaani amekubaliana pale siku ngapi amekaa pale anatumia pesa. Jawabu yaliyotoka nalo, jamani kila mmoja akaweke bajeti kubwa kwenye ulinzi. Sasa amani hiyo. Sikuendelea kunyongana, kuuana ili kwamba wewe mdhaifu dhaifu ukiwachokoza wanakulipua siku moja. Amani ni utajiri mkubwa kuliko utajiri wote. Ndio maana nyinyi hapa hamjui Tanzania, kwa sababu tumezaliwa kwenye amani, tunazeekea kwenye amani. Ukiongea habari ya amani kama Kongo, kama Sudani Kusini pale, Somalia, nchi zenye machafuko hizi, nenda kaongee swala la amani Israeli, ndio wanajua thamani ya amani. Palestina pale, Misri, nchi ambazo zimepita kwenye misukosuko ya machafuko makubwa. Wewe Mtanzania kwa sababu umekuta pako shwari. Kwa hiyo amani anayokupa Mungu ni utajiri mkubwa kuliko mwenye kila kitu. Kwa sababu unaweza ukawa na kila kitu na hauna amani. Unaweza ukawa na chakula na hauna amani. Lakini ukiwa na amani ni utoshelevu. Lakini anasema ndivyo mema yatakavyokujia. Kumjua Mungu lazima mema yatakujia. Anasema nitaiamuru Kusi itoe kwa ajili yako. Yaani ataamrisha yaje kwa ajili yako. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Angalia Zaburi ya 91. Kwenye pointi hiyo ya kwanza, mjue sana Mungu. Zaburi ya 91 mstari wa 14 mpaka wa 16 pale. Zaburi ya 91. Zaburi ya 91 mstari wa 14. Anasema hivi. Anasema kwa kuwa amekaza kunipenda, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, maana yake atakuinua. Kwa kuwa amenijua, kwa kuwa amenijua jina langu. Anasema ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Umeona hapo eh? Nataka milango yangu ya baraka kuimiliki, mjue sana Mungu. Hapa naanza kwa kusema kwa kuwa amekaza kunipenda, yaani umeendelea kumtafuta Mungu pamoja na magumu na majaribu na shida unazopitia, lakini umekaza kumtafuta Mungu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa, nitamweka palipo juu. Manake atakuinua kwenye nafasi ambayo anakukuta naye. Anakukuta mavumbini, atakuinua. Anakukuta kwenye ufukara uliopindukia, atakuinua. Anasema kwa kuwa, na kumweka pahali palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Lazima umjue Mungu. Unataka kumiliki milango yako ya baraka, lazima umjue Mungu, kwa sababu ndio mwenye kufungua hiyo milango. Lazima umjue yeye, lazima umjue yeye. Anasema nitakushibisha kwa siku nyingi, nitakushibisha nami nitakuonyesha wokovu wangu. Yaani Mungu anaamua kukuonyesha namna alivyo. Yaani ulikuwa unasikia tu, sasa nakuonyesha nivyo. Si kwamba utaona umbo lake. Bwana asifiwe sana. Mungu ana namna yake, anaweza akajionyesha kwako ukabaki unapiga makofi muda wote. Yaani kuna jambo anatenda unasema hakika huyu ni Bwana. Huyu ni Bwana amenitendea. Anakuachia wimbo ndani kwako daima, unabaki na wimbo kwamba hakika huyu. Ndio maana unaona mtu mwingine anazaa mtoto anamwita mtoto Ebeneza. Maana kuna kitu Mungu alifanya hapo mpaka huyo Ebeneza akapatikana. Maana Ebeneza ni kwamba hata sasa Bwana ametusaidia, kwamba hakika huyu ni Mungu amenisaidia. Pasingekuwa Mungu hapa nilikwama. Haleluya kanisa. Kwa hiyo anasema kwa siku nyingi nitakushibisha nami nitakuonyesha wokovu wangu. Ukimjua utauona wokovu wake. Yeye achelewe wala hawai. Japo wanadamu wanataka leo leo. Yaani kwa mfano kuna mtu amekuja ibada hii, anataka akitoka hapa aliyoyaomba yote aone anayaona. Wewe ukiwa hivi ni ngumu sana kumjua Mungu. Yaani anataka leo leo au kesho tu. Ukitaka kitu kwa Mungu, yeye hawahi wala hachelewi. Maana yake ni anafanya kwa wakati wake. Wakati ule ambao wewe unaona amechelewa sana, kumbe huo ndo wakati sahihi. Wakati wewe unaona amewahi sana, kumbe huo ndo wakati sahihi. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa hapo kwenye pointi ya kwanza, mjue sana Mungu. Angalia Mithali 8. Mithali 8 mstari wa 10 mpaka wa 18. Tuko kwenye hatua 5 za kumiliki milango yako ya baraka. Tuko kwenye hatua ya kwanza, mjue sana Mungu. Nataka kumiliki milango yako ya baraka, mjue sana Mungu. Mithali sura ile ya 8 mstari wa 15 mpaka wa 18 pale. Mithali 8 15 mpaka 18 anasema hivi. Anasema kisha sio hapa nilipopataka. Nilipopataka sio hapa. Nilipopataka panasema na wapenda wanipendao. Ni hapo hapo. Mstari wa 10. Aha. Au mimi ndo nimefungua mahala pengine. Haya, nisomee wewe uliyepaona. Soma Yusuf.
Nawapenda wale wanipendao,
Na wapenda wale wanipendao
na wale wanitafutao kwa bidii
na wale wanitafutao kwa bidii. Angalia, wanitafute kwa bidii wataniona.
utajiri na heshima ziko kwangu.
Baada ya kuniona anatangaza sifa zake. Huyo ni Mungu anataka. Yaani sawa na mimi nakwambia hivi, ukinipata mimi ndo namiliki dhahabu, mimi ndo namiliki fedha, mimi ndo namiliki majumba, mimi ndo namiliki wanyama wote, samaki baharini. Anatangaza sifa aliyonayo. Angalia, anasema na wapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Wakishaniona mimi nitafanya Utajiri na heshima viko kwangu.
Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia.
Anasema naam, utajiri unaodumu na haki pia. Kuna utajiri mwingine sio wa haki. Kwa mfano, mtu ameuza madawa ya kulevya, kawa na mamali mengi, huo utajiri wa haki? Maana yake kaua watu ili yeye awe tajiri, kwa sababu madawa ya kulevya yanaua watu. Sasa mtu unakuta anauza zile kete, watu wanaharibikiwa, watu wanakufa, alafu yeye ameinuliwa. Huo sio haki, huo sio utajiri wa haki. Utajiri mwingine wa kula rushwa, huo sio wa haki. Utajiri mwingine wa kukaba, utajiri mwingine wa dhuluma. Mtu anavamia tu. Niliitwa kuombea nyumba moja Mbezi Beach kule.
Bwana asifiwe sana. Yule jamaa amepanga pale, akaniambia, bwana, siri ya hii nyumba nikwambie mtumishi kabla hatujaomba. Akasema mimi hapa nimepanga nafanya hii biashara, lakini hii nyumba alijenga mtu fulani. Bwana asifiwe sana. Huyo aliyejenga alijenga hii nyumba kwenye kiwanja si cha kwake, na si kwamba alikuwa ajui, ndio michezo yao. Yani wakikuta kiwanja kinashangaa shangaa, anaweka matofali anajenga, kwa sababu ana nguvu ya hela. Huo utajiri wa haki. Mwenye kiwanja alipokuja kupeleka kesi, lile jamaa linahonga huko, linahonga huko mpaka kesho kesi inaunguruma. Wewe umejinunulia kiwanja chako, unakusanya nguvu ili ujenge, jamaa linakuja linaotesha nyumba, alafu linakwambia pao, unapeleka kesi linatanguliza hela. Huo utajiri wa haki, huo ni wa dhuluma. Lakini angalia, anasema utajiri anaotoa Mungu ni utajiri kwanza unadumu, lakini la pili ni wa haki. Hiyo mali umeipata kwa haki. Haleluya kanisa. Akaniambia kwa hiyo maana unaona mpaka leo papo hivi kesi zinaendelea. Jamaa na uwanja, jamaa na nyumba. Yaani mimi na uwanja, jamaa limeotesha nyumba. Kwa hiyo inaonekana wote tunamiliki kwenye kiwanja kimoja. Lakini ukweli palikuwa si pa kwake. Utajiri wa hivyo sio utajiri. Huyo hana tofauti na yule anayetoa kafara ili afanikiwe. Huko utajiri mwingine nyumba zinaharibika, mambo yanaenda. Kuna mtu mke wake kila akibeba ujauzito unaporomoka ili mambo yaende. Sikwambii wewe ambaye mke wako anaporomoka, sio kaanza kuwaza hayo. Lakini nimekutana nayo katika huduma yangu. Kuna mwingine akibeba mimba, akizaliwa mtoto wa kike anaishi, wa kiume anakufa, lakini mali inaendelea. Nimekutana mimi katika maisha yangu ya utumishi na watu wa aina hii. Unabandika mkono, pepo linasema mimi ndo fulani. Sasa huo sio utajiri wa haki, wala sio utajiri ambao Mungu anaotoa. Anaotoa Mungu anasema ni utajiri wa haki na utajiri unaodumu. Manake mali yako inakuwa haina mashaka, haina maswali mbele za watu. Utajiri mwingine tunauona leo, mtu anauza mafuta ya upako. Hapo anatembea na msafara, mafuta ya upako. Hivi iko sawa hiyo? Anyisi hamjui, mnaona sawa. Ndio maana mnaenda kuyanunua, ni miongoni mwa wateja. Hivi mimi niuze neno la Mungu, nguvu za Mungu, mafuta ya upako si ndio wanaita nguvu za Mungu? Nguvu za Mungu zinauzwa. Kwenye Biblia tumeona mtumishi mmoja aliuza nguvu za Mungu. Kwa nini wao wanauza? Maana yake wanajua wanapozitoa, na kwa sababu wanazitoa kwa gharama, lazima na wenyewe warudishe gharama. Au wauza mafuta ya upako, tunaona matajiri leo wanatembea na misafara, migari meusi, mabodyguard, mamewani meusi. Huo sio wa haki na wala sio unaodumu. Bwana asifiwe sana. Angalia, Biblia inasema Mungu alimbariki Ibrahimu. Tunamwona mwanaye Isaka naye akawa tajiri, si ndio? Baba alikuwa tajiri wa mifugo, mwana akawa tajiri wa kilimo. Yaani kama kwenye wizara, baba alikuwa wizara ya mifugo, mtoto akawa wizara ya kilimo. Mjukuu wa Isaka, mjukuu wa Ibrahimu ambaye ni Yakobo, akawa tajiri wa mali za ng'ombe, mifugo. Kalisi kwa babu. Kakataa kulima kama babake, yeye kapanda kwa babu. Alimiliki ng'ombe za kutosha, makondoo, ngamia, mifugo ya kila aina. Na tunaona utajiri wake aliupataje? Kwa kutumika kwa mjomba wake Labani. Pamoja na Labani kufanya ujanja ujanja, Mungu akasimama na Yakobo. Yakobo akatajirika sana, utajiri wa haki. Labani mwenyewe anakuja kwa Yakobo, anasema nilikuwa nakuja nikufanye kitu kibaya, lakini Mungu wako amenionya njiani. Simesoma pale, anamkimbilia njiani, akaishia kutafuta vimiungu vyake. Lakini nia ya kumfuata Yakobo alikuwa anataka akamnyang'anya kila kitu. Mungu akamwambia ole wako ukamgusa, fuata vimiungu vyako geuza. Ndio utajiri ambao Mungu akiamua kukupa anakupa na namna ya kuusimamia. Haleluya kanisa. Ndio.
Namba mbili, hatua ya pili. Hatua ya pili. Zima tu taa hii, naona wewe. Macho yangu hayajafikia huko. Namba mbili. Hatua ya pili ya kumiliki milango yako ya baraka. Hapa nimeandika lazima uwaheshimu wazazi wako, baba yako na mama yako, au walezi wako, maana wao wamebeba baraka zako. Lazima uwaheshimu wazazi wako, baba yako, mama yako, au wale waliokulea, kwa sababu hao nao wamebeba baraka zako. Mungu aliwashirikisha uumbaji, wamekuleta wewe duniani, wamebeba baraka, wana baraka zako. Ukiyapuuza maneno yao, ukiyadharau maneno yao, unajizuilia mwenyewe kumiliki milango yako ya baraka. Angalia kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5. Tumeandika hiyo point ya pili, lazima waheshimu wazazi wako, baba yako na mama yako, na waliokulea. Kuna mwingine alizaliwa tu baba akafa au mama akafa. Kuna mtu alisimama kama mama, alisimama kama baba. Anaweza kawa ni mjomba, anaweza kawa ni mama mdogo, anaweza kawa ni mama mkubwa, anaweza kawa ni shangazi. Yaani baada ya wazazi wako, yeye akachukua ile nafasi kwamba sasa huyu babake amekufa, njoo nikulee. Anaweza kawa ni shangazi. Sema acha nichukue mtoto wa kakangu nikae naye, akakusomesha, akahusika kwenye majukumu yote kama vile baba au mama yako. Huyo ni mzazi. Nasema kwa sababu wao wamebeba baraka zako. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 16, nisome hapo Yusuf. Kumbukumbu la Torati sura ya 5.
Inasema,
Tumia maiki. Kule nje hawatakusikia. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 16.
tasoma, waheshimu baba yako na mama yako,
Waheshimu baba yako na mama yako,
siku zako zipate kuzidi,
siku zako zipate kuzidi,
nawe upate kufanikiwa katika nchi.
nawe upate kufanikiwa. Unaona mafanikio yanatajwa hapo, Yamefichwa kwa nani? Kwa baba na mama, si ndio? Si ndio Biblia inavyotuambia hapa? Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kumbe kwa wazazi hapo Mungu ameficha mafanikio yako. Ina maana usipowaheshimu hizi siku hazitazidi, utakufa mapema. Lakini mafanikio katika nchi uliopewa na Mungu hutayaona. Wewe umepewa nchi gani? Ya Tanzania, si ndio? Kwenye ardhi ya Dar es Salaam. Au umepewa ardhi ya mkoa unakotoka. Ili uone matokeo, Mungu amekuwekea hapo sharti. Wazazi wana nafasi yao. Haleluya kanisa. Ukiwaona si lolote si chochote, umejichanganya wewe mwenyewe. Ndio maana angalia wengi waliosimama vizuri na wazazi wao wamekula mema ya nchi. Wale ambao wamewaona wazazi wao wa kazi gani, ni mataabiko, ni mahangaiko, ni mateso mpaka wanaondoka katika hii dunia. Mungu aliwashirikisha uumbaji, kwa sababu Mungu hakukushusha wewe kama mvua ya mawe. Ungedondoka tu ti kama maembe ya kitikiso, ti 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 ti, unadondoka pale unanyanyuka. Mimi John, ti mimi Elizabeth, ti mimi Hosiana. Hakuna. Kuna mahala Mungu alikupitisha. Unaonaje tungedondoka kama maembe? Ingekuwa sawa hiyo? Haijawahi kutokea mwanadamu amepatikana kwa staili hiyo. Hata Yesu mwenyewe japo ni Mungu alipita kwenye tumbo la Mariamu. Sasa huyu ambaye Mungu amemshirikisha uumbaji, umekaa tumboni mwake kwa miezi 9, alafu ukashiba kwenye kifua chake. Mungu akasema nazificha na baraka kwa huyu huyu.
Ukitenda vema kwake utafanikiwa. Mnielewe vizuri, kuna wazazi wengine ukiokoka hawataki. Si kwamba umsikilize kwa hilo. Pale inapanda namba ya Mungu. Yaani sisi wote tulipookoka wazazi wetu hawakutaka. Bwana asifiwe sana. Maana wewe unasema mimi sasa mama amekataa, baba amekataa nisiokoke, inabidi kumbe sijamsikiliza. Kwanza Mungu. Lakini nasema kumtii katika mambo mengine yote. Haleluya kanisa. Unapoacha kumtii, baraka ambazo Mungu amezificha ndani yake unazikosa. Lakini tunaona hapa kuna kitu kizito sana. Anasema siku zako zipate kuwa nyingi. Kumbe kinyume chake, usipomtii Mungu unaweza ukafa kabla ya wakati. Usipomtii mzazi wako unaweza ukafa kabla ya wakati. Haleluya kanisa. Si tumepasoma wote? Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi. Kumbe kumheshimu mama na baba kunaongeza nafasi ya kuishi duniani. Kinyume chake, nisipomheshimu baba na mama, panapunguza nafasi ya mimi kuwepo hapa duniani. Lakini pale chini anasema nawe upate kufanikiwa. Kufanikiwa, mafanikio yamefichwa kwa wazazi. Ndio maana Methali anasema, mwanangu, isikie sheria ya babako, yafate mafundisho ya mama yako. Baba yeye anatoa sheria, mama anafundisha. Sasa wewe sheria ya baba toka huko, mafundisho ya mama toka huko, utaula wachuya hapa duniani. Hata kama mama yako mjinga namna gani, ana neno la kukufundisha. Haleluya kanisa. Unaweza kawa leo tunaona mtoto ana elimu kuliko mama, tunaona hiyo. Au mtoto ana elimu kuliko baba, tunaona hiyo. Lakini hata kama unamzidi hiyo elimu, bado kuna baraka zako ziko mle ndani yake. Haleluya kanisa. Mimi nilipoyajua haya, kila nikienda mkoani, nikirudi siku naondoka, lazima nipige magoti kwa mamangu. Japo yeye namuombea mimi mara nyingi. Na mara nyingi ukifika namwambia miguu sijui imefanya hivi, niombee. Anajua nguvu ya Mungu iko kwako. Lakini ninapotoka lazima nimwambie mama naondoka, magoti ndi, weka mikono yako niombee. Najua hata katika chochote atakachoongea Mungu atakifanya. Bwana asifiwe sana. Kwa wazazi hapo, si mimi, si Biblia inasema. Na Mungu anasema nimekuamuru, yani tumeamuliwa hiyo tulifanya. Haleluya kanisa. Wako watu haya hawajui. Yaani anaweza kaona simu ya mama yake au ya babake, anaiangalia anasema huyu anataka nini huyu? Yaani anaongea anasema anataka nini huyu? Tena watu wengine bwana, acha saizi kipindi cha kulima, acha walime huko, mawazo yote hapo huko. Hujui hata alitaka kukupa taarifa gani. Wewe ushamaliza wewe mwenyewe kwamba unawaza tu alitaka kukuomba hela. Hata kama nakuomba hela unayo mpe, huna mwambie. Bwana asifiwe sana. Ukiharibu umejiharibia. Hapa anasema upate kufanikiwa katika nchi upewayo. Mungu amekupa nchi ya Tanzania, mafanikio yako yako ndani ya Tanzania. Utafanikiwaje? Lazima uwe sahihi kwa wazazi wako pia. Haleluya kanisa. Kule tulikotoka si tumeona mzee Isaka anataka kufariki, si ndio? Si tumeona na somo hilo hilo. Kabla hajafariki alijua nina baraka za watoto wangu. Akamwambia Esau mwanangu wa kwanza, chukua mata yako, chukua mkono lako, nenda kawinde, niletee mawindo nile nikubariki. Unaiona hiyo eh? Mama akiwa pale akajua huyu mzee akibariki atabarikiwa kweli. Mama naye akamwambia Yakobo, kipenzi changu, ingia kundini. Wao huyu jamaa acha mpaka apige huko mpaka awinde swala, we nenda kundini. Mama moyo wake ulikuwa kwa Yakobo, Isaka moyo wake ulikuwa kwa Esau. Ndoa baba, familia nyingi mnagawanaga watoto, hiyo nayo sio nzuri. Bwana asifiwe sana. Kuna watoto wa mama na kuna watoto wa baba, hiyo sio nzuri. Yaani kama wewe mzazi uko hivi, kamoyo kako kamejaa kwa mtoto fulani, Lazima ubalance. Hasa wa mama na watoto wao wa kiume. Mama yeye na mtoto wake wa kiume. Lazima ubalance. Hivi fikiria kwa mfano hapa kanisani, mimi nionyeshe kabisa nampenda sana fulani. Nyinyi wengine mtajisikiaje? Mtaona, yani mtaona kabisa hata imani yenu kwangu itapungua. Na balance. Bwana asifiwe sana. Ndio Mungu alivyo, ana balance. Sasa wako wa mama wa hivyo, wako wa baba wa hivyo, ana mtoto wake. Yaani huyo akitoka hata kasafari lazima atabeba kazawadi ka huyo mtoto wake. Sasa wale wengine wanajisikia. Kwa hiyo Esau ilikuwa ni kipenzi cha baba. Yakobo ilikuwa ni kipenzi cha mama. Mama alijua ni kweli huyu mzee atabariki. Kwa hiyo mwanangu, na wewe nisikie mimi, chukua humu, leta hapa natengeneza. Mama ndo anajua kabisa babake anapenda nyama za aina gani, kama ni mchemsho, kama ni za kurosti. Kwa hiyo akasema hiyo kazi naifanya mimi. Akatengeneza chakula kitamu, akamwambia Yakobo, peleka. Angalia Mungu wa Isaka. Yakobo, Isaka akamimina baraka zote kwa Yakobo. Anakuja kipenzi chake Esau, anamwambia mimi ni mwana. Yule mzee alitetemeka, unajua. Maana alijua nilichokifanya kimeshafanyika na mbingu ziko wazi. Anamwambia Esau, ndugu yako amechukua mbaraka wote. Sasa niambie, Yakobo na Esau wasingekuwa na maelewano mazuri na wazazi wao, wangepata hizo baraka? Wangeogelea kwenye laana. Kwa hiyo wazazi wana nafasi. Nimekuwekea andiko hapa, nataka tulisome hilo. Japo mimi nimeweka Kumbukumbu 5:16, nimeweka Kumbukumbu 27:16, utasoma mwenyewe. Nimeweka Mathayo 15 mstari wa 4, utasoma mwenyewe. Sitasoma mimi maandiko yote haya. Kumbukumbu 27:16, Mathayo 15:4, Waefeso 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3 pale. Nataka tusome hiyo Waefeso 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Efeso 6. Haya mengine utayasoma. Yote yanaongelea wazazi, wazazi, wazazi.
Tasoma.
Haya.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Hapo hapo kwanza. Katika nani? Maanake wakienda nje ya Bwana, anakuambia mwanangu, tushiriki matambiko, tushiriki makafara, hiyo si katika Bwana. Anakuambia kaniwashie sigara, hiyo si katika Bwana. Anakuambia kaninunulie pombe, hiyo si katika Bwana. Biblia inasema tuwatii katika, maanake wakitaka nje ya Mungu usiyafanye. Ni kweli wamebeba baraka zako, lakini wakitaka nje ya Mungu, anakuambia olewa na mtu fulani bila ndoa takatifu, bila Mungu, anakulazimisha kwenye makabila mengine, mzazi anamlazimisha mwanao olewa na yule, kwa sababu tu ni mzee fulani lina ng'ombe nyingi pale kijijini, basi olewa na yule, ameshaahidiwa ng'ombe 10, unaona utajiri huo hapo. Hiyo sio katika Bwana. Hatupatagi mume au mke kwa njia hiyo. Kwa hiyo hapa naweka vizuri, tuwatii wazazi wana baraka zetu, lakini tuwatii katika Bwana. Ndio maana mimi nilipookoka mamangu hakupenda kuokoka, lakini sikumtii juu ya hiyo. Mimi nilikazana kuendelea na wokovu. Leo yeye ameelewa, anafurahia. Maana ningemtii yeye na mimi wote tungeingia gizani. Alikataa kabisa na alisema, nawaambia ndugu zako wote wakutenge. Sikumchukia, ana baraka zangu, lakini nilijua hiyo ni nafasi ya Mungu. Nilisimama na Mungu. Leo ameelewa, anafurahia neema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika Bwana, anayekuambia katika Bwana, sio anakuambia nipe hela nikanywee, wewe unamtia haya baba, haya mama. Hiyo sio katika Bwana. Bwana atakupigiza.
Njoo tufanye matambiko, mwezi huu wa matambiko. Njoo na sadaka tununue mbuzi tufanye kafara hapa, tambiko kwa marehemu. Hiyo sio katika Bwana. Upaswi kumtii. Haleluya kanisa. Na Mungu hata kuhukumu. Kwa hiyo twende hiyo Efeso. Isome tena.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana,
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki ya Mungu.
maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Hebu tuseme wote, ni amri ya kwanza alafu ina ahadi. Amri ya kwanza alafu ina ofa. Mungu ameweka ofa hapo. Hakuna mahala Mungu ameweka ofa. Kwa baba na mama ukiwatii kakuwekea ofa. Ina ahadi. Ahadi ya Mungu ni ofa. Ukimtii baba yako na mama yako na kuzidishia siku za kuishi, lakini utakula mema. Anasema utafanikiwa katika nchi niliyokuweka. Ofa hiyo. Yaani sawa na mtu amwambie hivi, ukitumia laini ya Airtel kwa mwaka mzima nakupa gari. Si ofa hiyo? Kwani ilikuwa lazima nitumie Airtel nipewe gari? Kaamua upendeleo. Kwa hiyo Mungu kaamua kuweka upendeleo kwamba atakayetimiza hili kwa baba yake na mama yake, mimi Mungu nitamuongezea siku za kuishi. Kwa sababu uwezo wa kuongeza siku ni Mungu peke yake. Hata uwe daktari bingwa unapigikwa tu unakufa. Mungu ndo anayeweza kuongeza siku za kuishi. Lakini ameona siku hawataona kama nimefanya cha maana, na wapa na mema. Anasema upate kufanikiwa katika nchi upewayo. Twende point ya mwisho leo, naishia hiyo ya tatu. Hatua ya tatu. Tuko kwenye point inayosema hatua tano za kumiliki milango yako ya baraka. Hatua ya kwanza tumeona lazima mjue sana Mungu, na nimekupa maandiko matatu yote naongelea hiyo. Hatua ya pili, waheshimu wazazi wako. Nimekupa hatua ngapi? Nimekupa maandiko matatu, manne. 1, 2, 3, 4, maandiko manne yanaongelea hiyo. Tunaenda hatua ya tatu. Unataka milango yako ya baraka kuimiliki, hatua ya tatu, uwe mwaminifu kwa zaka na sadaka. Uwe mwaminifu kwa zaka na sadaka. Nataka kumiliki milango yako ya baraka, uwe mwaminifu kwa zaka na sadaka. Uwe mwaminifu kwa zaka na sadaka. Jamani, zaka na sadaka inafungua milango ya baraka kama ulikuwa hujui. Ndio maana tunaona kwenye Biblia milango ya baraka ilimfungukia Ibrahimu kwa ajili ya sadaka, ilimfungukia Kornelio kwa ajili ya sadaka, iliwafungukia wengi sana kwenye Biblia kwa ajili ya sadaka. Kwa hiyo sadaka aina ya zaka, zaka na sadaka zako zinakupa wewe kumiliki milango yako ya baraka. Tuangalie Zaburi 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale. Zaburi 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Nasoma. Bwana akujibu siku ya dhiki,
Bwana akujibu siku unapokuwa na dhiki.
jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Jina la Mungu wa Yakobo likuinue,
Akupelekee msaada toka patakatifu
akuletee msaada kutoka mbinguni patakatifu pake,
na kukutegemeza toka Sayuni.
na kukuwezesha toka Sayuni.
Azikumbuke sadaka zako zote
Angalia, anasema azikumbuke. Kumbe Mungu anapotaka kutubariki anakumbuka sadaka zetu zote
na kuzitakabali dhabihu zako.
na kuzitakabali dhabihu ambazo umezitoa mbele za Mungu.
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako
Anakujalia kwa kadiri ya haja ya moyo wako
na kuyatimiza mashauri yako yote.
na kuyatimiza mashauri yako yale yote unayowaza, sijui hili sijui hili itakuwaje, sijui hili. Hayo yote Mungu anayatimiza unapokuwa mwaminifu kwa zaka na sadaka. Twende andiko lingine, Malaki 3:10 mpaka 12 pale. Huwa tunasoma sana hayo maandiko, lakini yasome tena. Malaki 3:10 mpaka 12, nisomee hapo.
Nasoma.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
ili kuwe na chakula kwenye nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni
mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
wala hataharibu mazao ya ardhi yenu,
wala hataharibu baraka zako,
wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake
wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni ninyi,
Angalia, mataifa yote watawaona nyinyi mmebarikiwa.
maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Unaona, zaka inamfanya uwe star, mataifa yote waone yule jamaa amebarikiwa, yule Bwana Mungu amemwinua, yule Bwana Mungu amempandisha. Kwa nini? Alitoa zaka kwa Mungu. Haleluya kanisa. Twende andiko lingine hapo hapo, nataka nimalize. Mwanzo 14 mstari wa 14 mpaka wa 20 pale. Mwanzo 14 mstari wa 14 mpaka wa 20.
Nasoma. Abrahamu aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake
Akawapa silaha vijana wake.
waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318. Akawafuata mpaka Dani, akajipanga pigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye,
Naye akarudisha mali zote zilizoibiwa,
akamrudisha na ndugu na Lutu nduguye
akamrudisha na Lutu ndugu yake na mali zake na wanawake pia na watu.
na mali zake na wanawake pia na watu. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma
Abrahamu aliporudi kutoka kupigana hiyo vita,
na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka mlaki
mfalme wa Sodoma akatoka kumlaki Abrahamu katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme.
katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu
Anasema na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu sana.
akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu, akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana,
Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, Muumba wa mbingu na nchi.
Mungu wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana,
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako.
aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote.
Abrahamu baada ya mabaraka yote haya akatoa fungu la kumi kwa uaminifu la vitu vyote. Kumbe tunapigana vita za uchumi ili ushinde vita. Mungu ndo anayefanikisha kushinda hiyo vita. Angalia, Abrahamu ameenda kupigana na wafalme hao, lakini hapa anakuja kuhani wa Mungu ambaye ni Melkisedeki, anambariki kwa maneno haya, anasema Abrahamu abarikiwe na Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Bila Mungu kuhusika kwenye vita vya kumiliki, huwezi kumiliki. Mungu anahusika moja kwa moja kwenye ile vita, anawatia maadui wa Ibrahimu kwenye mikono ya Ibrahimu. Yaani Abrahamu anashangaa kwa vijana wake 100 kashinda vita, maadui wameshindwa vibaya. Anachochukua kufanya, anachoamua kufanya, anatoa fungu la kumi la vitu vyote. Na maana naona leo mtu anaweza akawa anafanya biashara, anafanya kazi, anafanya kile, lakini anachotolea zaka ni kitu kimoja tu, labda mshahara au biashara, faida anayopata kwenye biashara. Hivi vitu vingine vyote tolee fungu la kumi. Maana vile unavyoviacha bila kuvitolea fungu la kumi, adui anakuwa na uhalali navyo. Ndio maana hapa Abrahamu alijua Mungu ndiye aliyemtia adui mikononi mwako. Kwa hiyo kila nilicho nacho namtolea zaka la vitu vyote, Biblia inasema. Kwa hiyo kumiliki milango yako, hatua ya tatu ya kumiliki milango yako ya baraka, Lazima uwe mwaminifu kwa zaka na sadaka. Haleluya kanisa. Mahali pengi sana tumeona sadaka imesababisha neema ya Mungu. Angalia kwa mfano yule Doka, yule mwanamke, kwa sababu ya sadaka zake kwa wajane na kwa watu wengine wenye mahitaji mbalimbali, hata alipokufa ilimlazimu Mungu amfufue tena aendelee kuishi. Wanaongea wale wamama, wanasema, wanamwambia Petro, huyu mama aliyekufa, angalia ametushonea makanzu haya, angalia ametufanyia hiki, alikuwa mwema sana, alikuwa anatulisha, alikuwa anatuvisha. Wanaongea kwa sadaka akaishi tena. Petro akaomba, Mungu akamrudisha. Angalia Kornelio, angalia hapa Ibrahimu, Mungu amemsaidia kuwapiga maadui, kwa sababu Mungu alijua akishinda Ibrahimu hii vita, mimi nina cha kwangu pale. Kwa mfano, wewe labda ni injinia, natoa mfano, labda wa majengo au wa mabarabara au wa kuchimba visima. Bwana asifiwe sana. Watu wanaotafuta hiyo kazi ya kuchimba visima ni wengi. Watu wanaotafuta hiyo kazi ya majengo ni wengi. Watu wanaotafuta hiyo tenda ya kutengeneza mabarabara ni wengi, madaraja ni wengi. Ili uipate wewe, sio lazima uwe na malefalefa hao wanaojua. Ukiwa na Mungu, Mungu ataitia ile kazi mikononi mwako. Kwa nini anaitia mikononi mwako? Anajua ile bilioni 1 ikija kwako, kuna zaka yangu pale. Unaiona hiyo eh? Kwa hiyo mashetani atapambana kuchukua ile kazi ya wape watu wao. Wewe Mungu na yeye atakuwa pale kuhakikisha ile kazi haiendi kwa watu wa mashetani, inakuja kwenye mikono ya mtoto wake. Ukishaipata, Mungu anajua kuna cha kwangu kinakuja. Kwa sababu wakati mwingine unamwomba Mungu, nipe kazi, nipe kazi. Mungu anasema hata nikikupa mimi sina faida nayo. Ni faida ya wewe mwenyewe tu, mimi sina faida nayo. Lakini akijua kupitia hiyo kazi ukiipata wewe na mimi napata, Mungu anasimama kupigana. Ndio alichofanya kwa Ibrahimu. Haleluya kanisa. Alikuwa na wafalme watano walienda kwenye ile vita. Lakini angalia Ibrahimu akachukua silaha akawapa vijana wake. Vijana wale leo tumesema ma house boy wa nyumbani kwake. Wafanyakazi wa pale nyumbani, wanaolima, wanaofuga, sijui wanaosaga ngano, sijui wanaofanya nini, wanaoosha vyombo. Sasa jamani, ndugu yetu Lutu ametekwa na mali zake na wa mabinti zake, twende tukapigane. Mungu akasema hii vita naenda, kwa sababu tukishawapiga tutachukua ile mali yote ile yote ile. Kusema nitoe hela hii nikamshukuru Mungu, sio. Wenzako wakishapata tenda, anabeba mbuzi zisizopungua 20. Mmoja alitushuhudia hapo, anasema hivi, bosi wake alinunua magari mapya, haya magari misemi inayobeba malori yanaenda nchi za mbali, magari mapya sijui 10 na ngapi, sijui vile vichwa vile vya masemi vile. Anasema kabla havijafanya chochote, likaja behewa la mbuzi kutoka mikoani, behewa nzima limejaa mbuzi. Unaambiwa kila tairi na mbuzi wake, anachinjwa mbuzi, ile damu inachuziwa kwenye tairi chu. Na kuna kizee kipo hapa kimevaa mavazi yao yale na makofia yao yale, kanaongea maneno maneno fulani. Katwa mbuzi mwingine shingo, inanyunyizwa damu kwenye tairi kama anaosha hapo, akakazee kanaongea matairi sijui yako 40 na ngapi, yote kila tairi lina mbuzi wake. Alafu huyo mnaingia wote kushindana kwenye vita ya uchumi. Utashinda kweli? Wewe ukija hapa una 1000 unaenda kuchange, 1000 yote nitoe sadaka. Unaenda kuchange unanunua ka furusana ka 500 ndo unakuja mkengelele. Alafu kesho mbona similiki? Kumiliki ni vita. Kumiliki ni nini? Ni vita. Nilikwambia pale mwanzo, mwana wa Mungu ili azae pate mtoto lazima zipigwe. Wakati wanasikilizia maumivu, mkeo mjamzito anasikiliza yale maumivu, tayari mkeo ananyonyesha. Wanakuja kwa kazaa lini leo, wakati maumivu umetwangwa za kichwa ndo alizaa. Wanasema tunajipanga kwa mtoto anayefuata. Wenzako ndio wanavyofanya, ndio vita vya kumiliki.
Sisi kwa nini tunaonekana tumiliki wakati mbingu na nchi na vyote vivijazavyo ni mali ya Baba yetu? Wazito kwenye utoaji. Wale wa upande wa giza waaminifu kwa miungu yao. Sasa fikiria, semi zimekuja 12 labda, kila semi moja lina matairi 24. Mbuzi wangapi hao? 24 mara 12. Kila tairi linataka mbuzi mzima mzima. Aya, fanya mbuzi moja tu kamnunua kwa elfu labda kwa bei ya haraka 60,000. Tena sijui kama kuna mbuzi wa bei hiyo. Maana mbuzi wako juu, wanaanzia laki huko. Tufanye kila mbuzi 60,000. Pana mbuzi 100 na kitu pale zinakufa. Uone hela nayeitoa kwa miungu. Bado yule mzee yule anayekata zile shingo na kusema yale malugha ya ajabu ajabu, na yeye ana fungu lake. Akiingia barabarani, gari la kwako ndo linapata ajali, la kwake usikii. Kafara nzito. Anatembea na kundi la majini linasindikiza hayo magari. Kwa nini hatumiliki? Tumekuwa wagumu kwenye kutoa. Angalia Ibrahimu anatufundisha kitu hapa. Aliposhinda vita, walikuja kumlaki, alikuja mfalme wa Salemu ambaye ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Ibrahimu akapangua kila alichoshinda vitani, akatoa sehemu ya 10 akamkabidhi yule kuhani wa Mungu. Kila kitu. Haleluya kanisa. Kama palikuwa na vitu sijui 2,000, sijui 3,000, kila kitu alitoa sehemu ya 10, sehemu ya 10, sehemu ya 10, sehemu ya 10, akapeleka shehena kwa kuhani wa Mungu. Yule mtumishi wa Mungu akamwombea baraka Ibrahimu. Sasa sisi tunashindwa hapo. Kwa hiyo Mungu akusaidie katika masomo haya ya siku 21. Kichwa chako kiyashike haya ninayokufundisha. Unapotoa kwa Mungu kwa uaminifu, milango yako ya baraka inafunguka. Na si kufunguka tu, unamiliki. Unamfanya Mungu awe na sababu ya kukupigania vita kiuchumi. Sasa Mungu amekufanikisha kakazi, labda wewe ni fundi kujenga, umepata kanyumba, umejenga, umemaliza, umelipwa milioni 1. Kwa Mungu hujapeleka. Mungu anaiona milioni 1 ile imeenda. Ah, mimi si ndo nilimpa hii kazi. Ah. Anasema basi namsamehe, mimi ni wa rehema. Wewe nampa kazi nyingi. Kwa sababu unaendelea kumuomba, unakuja hapa Shilo, Baba katika jina la Yesu nafungua milango. Anasema kwa sababu ameniomba sana, ngoja nimpe. Namjaribu na hiyo. Analeta katenda kengine. Umeambiwa ujenge fence nzima ya nyumba. Malipo nasema ya ufundi hapo mkinipa milioni 2 sio mbaya. Napatana na bosi wako mpaka milioni 1,800,000 pale. Mungu anayaona yale. Lakini yeye ndo anasema mimi ndo nimekupa hiyo kazi. Anaona kale ka milioni 1,800,000 kote umekachakata umekachakata umemaliza. Mwanangu hata 10,000. Unaona eh? Unakuja hapa tena hapa katika jina la Yesu, na machozi yanakutoka, anasema wewe thubutu yako. Wewe sio mwaminifu. Ah, sitaki, usinisumbue. Usinisumbue, nakuacha. Kwa unaona kama kazi hazipo. Jamani, saa hizi kazi ngumu, kazi zipo. Wanaotolewa sadaka ndo wanaowapa watu wao. Kwa unakuta miungu, nilikwambia pale mwanzo tunaishi na viumbe visivyoonekana. Bwana asifiwe sana. Vile viumbe vinachukua ile kazi vinasogeza kwa watu wao. Vinachukua zile kazi vinapeleka kwa watu wao. Vinachukua zile kazi vinapeleka kwa watu wao. Wenzako wako bize tangu Jumatatu mpaka Jumapili, lakini waaminifu kwa miungu yao. Wewe kakitokea kazi kwa bahati mbaya umekapata kakazi, unataka ufanye kazi hiyo mpaka siku ya Bwana. Yaani unafanya na makufuru juu mpaka leo siku ya Bwana ninafanya. Ni ngumu sana kushinda. Bwana asifiwe sana.
Yangu wiki hii nimeombea watu, Mungu amewagusa watu, huyu alinipa 10,000, huyu alinipa 20,000, huyu alinipa, najumlisha pale napata kiasi fulani, na mimi natuma kwa askofu.
Ni ngumu sana kushinda.
Na askofu zaka hiyo, alafu nasikilizia, lazima niombee. Anasema ngoja sijaiona, anambia angalie nirudie. Ah, nimeiona. Uko pazuri, niko pazuri. Anaomba. Yale maombi usifikiri anaenda ndo haya ya huyu Melkisedeki anamwombea nani? Anamwombea Ibrahimu. Hayaendagi bure. Unaona sisi watu wa zaka wanakuja hapa, si ndio? Unaona mimi nasimama kama Melkisedeki wako wa leo.
Yale maombi usifikiri yanaenda bure, hayaendi bure, yanafanya kazi, labda kama hujatoa kwa uaminifu. Sasa kile ndio kinakupelekea kwenda kushinda vita vya uchumi. Pasipo hivyo ushindi. Utaona kazi hamna. Ndio maana angalia wengi wanasema hivi, nilikuwa sipati kazi, mimi ni fundi, nilikuwa sipati kazi. Baada tu ya mchungaji kuniombea. Kwa nini baada ya kumwombea anapata? Kwa sababu nimemsihi Mungu wangu. Mungu amemshikamanisha na kazi. Kazi zipo, isipokuwa miungu ilikuwa inazuia, inapeleka, inapeperushia kwingine. Kadhalika kazini hivyo hivyo, unaona ukawa kwenye ofisi fulani miaka nenda rudi, hupandishwi cheo, mshahara ule ule, kazi ile ile, wenzako wanapanda, wewe uko pale pale. Kwa sababu kupanda kwa cheo ndio kupanda kwa mapato yako, ndio pana safari hapo. Lakini wewe unakuta umeajiriwa 2000 labda, mpaka leo nafasi ile. Usifikiri ni Mungu wako. Wenzako waaminifu wa miungu yao pale wanatoa masadaka huko, bosi akiwaona anatamani yani hata nafasi yake hawaachie, yaani anatamani hata nafasi yake hawapi. Sipo kwenye Mordekai, kwenye kitabu cha Esta, Mordekai na Hamani pale. Mordekai anaweka sadaka nyingi sana kwenye hazina ya mfalme. Nani yule Hamani? Mordekai hana kitu, lakini Mordekai ni mwaminifu sana, mtendaji mzuri sana wa kazi, hana kitu cha kuweka kwenye hazina ya mfalme. Lile jamaa limeinuliwa kweli kweli, yaani Ahasuero anatamani hata ile nafasi yake amwachie Hamani. Bwana asifiwe sana. Baada ya maombi, miungu ya Hamani ilishindwa kujibu. Kwa hiyo kumbe kumiliki ni vita, pasipo Mungu hatuwezi. Tuwe waaminifu katika zaka na sadaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Haya ninayokuambia yatendee kazi, utaona milango ya Mungu ikifunguka. Mpata 10,000 andika hapa ni 1,000 ya Mungu. Umepata 1,000 andika. Mimi ukiangalia dayari yangu nimeandika mpaka shilingi 200. Maana yake nilipata shilingi ngapi? 2000. Mtu alinipa 2000. Naandika pale 200 ya Mungu. Si kwamba naogopa, najua pasipo Mungu aka kahuduma anaweza kakasambaratisha. Kwa ipona yangu nimejishikalia, nimejishikamanisha hapo. Damu ya Yesu na sadaka na zaka na uaminifu na ibada, nimejibanza hapo. Unakuta dayari yangu pana 100 hapa na 200 kulingana na nilivyopata. Kila kinachopita kwenye mikono hii lazima nikiandikie zaka. Haleluya kanisa. Kupitia uaminifu huo na neno la Mungu sijawahi kupungukiwa. Haleluya kanisa. Milango ya huduma shetani anatamani ifungwe. Yaani shetani anatamani nije hapa siku niwe mimi na mke wangu. Hakuna mshirika anaingia. Kama Mungu asingesimama. Yaani alitaka hivi. Angalia wiki ile tulikuwa tunamwombea mtu wiki ile iliyopita. Hii ndio ilikuwa wiki ya maombi, maombi matupu. Yale mapepo yananiambia wewe umetangaza wiki ijayo nini? Kwamba ni kuomba tupu. Sasa utaona utakuwa wewe na Yusufu wako kwamba tutazuia watu wasije. Unafikiri anasema tu yamefanya kila jitihada kuzuia watu wasije, lakini nakwambia wiki hii iliyoisha hii tunayemaliza leo ndio wiki ambayo tulikuwa tunajaa sana. Yanaposema yanamaanisha. Kwa nini wanashangaa? Hata yenyewe anashangaa. Tunaroga, mbona jamaa alirogeki? Tunafunga, mbona milango haifungiki? Mungu anajua ibada ikifanyika watu watatoa sadaka, ile sadaka itaenda kwenye akaunti, itafanya kile, itafanya kanisa liwe na umeme, feni zizunguke, mtumishi wangu aishi. Yaani anaona, kwa hiyo hawezi kuzuia. Ndio maana anaona kila baada ya ibada tunatoa sadaka. Kila baada ya ibada inatoa sadaka. Kwa hiyo wao inaonekana wamezika mangamia huko, wamezika mambuzi huko, kuua ibada za hapo. Kadiri wanavyozika ndio ibada inavyozidi kunoga. Kadiri wanavyofukia ndio ongezeko linazidi kuwa kubwa. Lazima ujue kanuni za rohoni. Bwana asifiwe sana. Nilimwombea mtu mmoja. Hiyo mfano wangu wa mwisho, tuingie kwenye maombi. Akaniambia, mchungaji, mimi naezeka, ni fundi kuezeka, lakini nina mwezi mzima huu unaenda wa pili, Hata siitwi kazi yoyote. Yaani hata wale watu wa kunisaidia kusema tu bwana njoo tusaidiane kuwezeka nyumba fulani, hamna. Lakini mimi nikipata kazi nawaita watu. Yaani hata marafiki zangu hawaniiti. Kwa hiyo naomba mchungaji niombee nipate kazi. Lakini kama una hata 5,000 tu niazimishe. Kama hata kama una 5,000 tu niazimishe. Yaani hata hela ya kula leo sina. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia hivi, 5,000 sina. Na kweli nilikuwa sina. Kwa sababu kipindi hicho na mimi tia maji tia maji. Nipo kwenye mkeka ule wa kujaribiwa kwamba utakubali. Napenda watumishi tunapita mahala pagumu. Wewe unaona tumefunga vishikizo mpaka hapa. Unafikiri tuko sawa, kumbe tumekaba kila kitu. Sasa nikamwambia 5,000 sina, ila nitakuombea, Roho Mtakatifu atakupa mahitaji yako. Bwana asifiwe sana. Piga magoti, nikamwombea. Bamaliza pale akaondoka. Kumbe mimi alinisimulia sasa hayo mwenyewe, haya mengine yeye ndo alikuja kunisimulia. Kumbe mimi nilijua tumeelewana na mwenzangu, nimwombee Roho Mtakatifu atampa mahitaji. Kumbe yeye moyoni kule, yani mdomoni hakusema, moyoni alisema, kwa sababu alikuja kuniambia, anasema yani pale baada ya kuniombea ndani akasema, yani hao watumishi hao, yani mimi namuomba 5,000 ananiambia Roho Mtakatifu atanipa mahitaji. Huyo Roho Mtakatifu anatokea wapi? Kwa hiyo alibaki na maswali. Yaani saa ile naomba, nimeshamwambia sina hiyo 5,000, namuombea, lakini yeye ndani ana maswali. Kwa hiyo anasema nilipotoka pale kwako natembea, anasema nikaanza kujisikia huzuni ya kulia. Unajua Roho Mtakatifu anapokuja kwako kwanza anakufinyanga, unafujika. Sasa nikajisikia ile huzuni ya kulia ile ya ndani, kama nataka kulia hivi. Alafu nikaanza kusikia sauti ndani inaniambia, kwa nini wanadamu mna mioyo migumu? Kwa nini hamsikii neno langu? Kwa nini hauamini? Anasema nasikia hiyo sauti ndani inaongea. Anasema nikaambiwa, hebu angalia mimea hii. Nani anaimwagilia hii? Angalia mimea ilivyo kijani. Anasema pale nilipo nikawa naangalia, naona miti ya kijani. Angalia hii miti, nani anaimwagilia? Nani? Kama mimi nailisha hii mimea, naifanya ibadi, nashindwaje mimi kukupa wewe mahitaji yako? Anasema sauti inapoongea hivi, nasikia huzuni ya kulia, natamani kama nijibanze mahala nilie. Anasema ile sauti iliendelea kuongea, iliendelea kuongea. Natokea barabarani kutoka pale kwako. Natokea barabarani, simu yangu inaita. Inaita hivi, napokea fundi mwenzake anamwambia fulani, uko wapi? Anamwambia niko sehemu fulani. Anasema chukua hata bodaboda na ulipia huku. Njoo kuna kazi tukapime. Nadhani nikachukua bodaboda, kimbizana kweli kufika pale yule bwana akamlipa yule bodaboda, tukaondoka. Tukakutana na bosi moja na nyumba yake, hizi zinaitwa za 2 kwa 1, ghorofa moja, si ndio? Ambayo inakuwa ngazi ya kwanza, ngazi ya pili. Anasema tukapima ile nyumba. Yule bwana ni mfanyakazi wa serikalini, anasafiri yule mwenye ile nyumba. Anasema bwana, mimi nasafiri. Kwa hiyo niambieni material yanagharimu shilingi ngapi na hela yenu ya ufundi ni shilingi ngapi, niwalipe hapa hapa. Alikuwa anaitaka shilingi ngapi? 5,000 kwangu. Kule wanalipwa hela mpaka ambazo hawajafanya kazi. Anasema akafanya mahesabu pale, bwana, hapa zinatakiwa kenchi kadhaa, bati kadhaa, misumari kadhaa, hela yenu ya ufundi wakataja. Akasema kwa sababu ya ufundi na wapa nusu ya ufundi. Hiyo nyingine nikirudi najua mtakuwa mmemaliza, nitakuja kumalizia hela yenu. Kwa hiyo anasema kutoka zero siku ile akapanda akajikuta anarudi nyumbani mifuko imejaa hela, si ya kuiba bali amepewa. Lakini angalia, mimi nilitangulia onyo. Kwa nini wanadamu hamwamini? Kwa nini wanadamu mna mioyo migumu? Nani anailisha hii mimea? Kama mimi nailisha mimea, nashindwa kufanya nini kwako? Naona hiyo eh? Ina maana asingekuja nikamwombea, bado angeendelea kusota ndani akiamini kazi hazipo. Baada ya maombi, Mungu amemshika mtu kwaliko. Wewe si una nyumba unataka kujenga, hii kazi inaenda kwa mwanangu. Akapata mtu ambaye alijua ikimfikia huyu, huyu atampigia simu. Ni Mungu ndo anaongoza, piga simu kwa huyu, mwambie hivi, fanya hivi, mpaka ile hela akajikuta naye. Kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana, sio inawezekana, ni kweli alikuja kunisimulia haya.
Alikuja kunisimulia kwamba baada ya pale ikawa hivi, ndo haya ninayoongea. Lakini anasema tangu siku ile ikawa nyumba hii tunapomaliza kuwezeka tuna kazi nyumba nyingine. Nyumba hii tunamaliza, anasema mpaka ndani nikaomba kimoyomoyo, Mungu, hizi kazi zingepungua turudi hata nyumbani. Yaani ni nyumba nyumba, na zingine wanalala huko, nyingine wanakaa huko. Yaani mpaka kachoka anaomba kwamba zingepungua turudi hata nyumbani tuone wake zetu. Lakini aliweza kukaa ndani mwezi na kidogo, hata simu ya kazi hapati, hata marafiki hawampigii kusema njoo tukasaidiane kuna kazi. Baada ya maombi milango ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya alinisimulia mwenyewe, tulifanya kazi mpaka kuchoka. Lakini nilipomwambia Roho Mtakatifu atakupa mahitaji yako, ndani alinihukumu. Haleluya kanisa. Hata hivyo unaona mimi nafundisha habari za kutoa ili umiliki milango yako baraka. Kuna mtu hapo ndani unaumia. Huyu naye ameanza mafundisho ya kutoa. Mimi sio muumini wa mafundisho ya kutoa. Wewe mwenyewe unanijua. Lakini hii ni mtiririko wa somo wa kumiliki. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia wenzetu walimilikije. Hawa kina Ibrahimu walikuwa tajiri wa mifugo hivi hivi. Walifanya nini mpaka wakawa matajiri? Kumbe walitoa kwa Melkisedeki, kuhani wa Salemu, asiye na mwanzo, asiye na mwisho, asiye na baba, asiye na mama. Si ndio huyo kuhani sifa zake? Maana yake ni Mungu. Na wewe unapotoa zaka unatoa kwa Mungu. Aliyesema leta zaka kamili ni Mungu. Japo Ibrahimu aliona anampa mwanadamu, lakini Biblia inasema alimpa mtu ambaye hana mwanzo, hana mwisho, hana baba, hana mama, hana wazazi. Ni Mungu. Tunatoa sadaka, tunatoa kweli kwenye vitungi hivi, lakini tunatoa kwa Mungu. Ndio maana unaona na sisi wachungaji tunatoa sadaka. Na sisi wachungaji tunatoa zaka, tunaamini Mungu, tunatamani kupokea kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tutaendelea pointi ya 4 na ya 5 siku ya kesho. Simama kwa miguu yako.